Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu Maisha ni Sasa.
Mlete. Blue tick. Baba Levo, karibu sana bwana. Makofi kwa Baba Levo bwana. Huyu ni mtaalamu kweli kweli wa kutandika mikeka.
Eh.
Eh. Yaani ukikwama popote pale
Haichaniki.
Eh. Kwanza kabisa ukiona sura ya Baba Levo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Ili gari jipya nililonalo Mitsubishi. Gari mpya nilionayo aina ya Mitsubishi. Nilicharaza mkeka wa milioni 55. 55 million. Ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafi Bet. Namna bora ambao unaweza kukava mkeka wako. Nataka niwape tu siri watu wanaobeti. Unaweza ukabeti timu tatu ikabakia timu moja, labda ulisema hii timu itashinda. Njia pekee ya kuukava huo mkeka ni kwenda kuichukua ile timu nyingine na ucheza na hiyo kuiwekea ishinde au idraw. Kwa ikitokea draw utashinda kwa hii timu nyingine, ikishinda hii timu nyingine utakuwa umeshinda tena kwa kupitia hii timu nyingine, lakini ikishinda ile uwe mkeka wako mkubwa utakuwa umepita. So walianguka ndugu yangu Wasafi Bet milioni 55, na kuanzia hapo Diamond hajawahi kunipa hela tena. Kila ukimwomba naomba hata dola 100 anakwambia ushajipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua betting mwenyewe, ni umeyataka. Maana nikibeti sehemu nyingine unasema Baba Levo una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu. Mimi napeleka moto umumu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafi Bet kuwa ambassador na kuendelea kuudouble mshahara. Namwambiaga Diamond atulisaini mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila akinilipa 4-5 naichukua naipeleka Wasafi Bet naitafutia odds ya 2. Yeah, wanaingia wanalipa 9, nachukua milioni 9. Na mimi nikisukuma mkeka, tulikuwa na bishana Mwijaku leo. Mimi nilikuwa naamini leo Yanga anashinda. Mwijaku akaniambia hii mechi ni draw. Mimi simwamini Mwijaku hata sasa hivi akisema ni usiku lazima nikaangalie. Simwamini kwa chochote. Ni mtu ashajiwekeza katika mambo ya uongo. Umeona baba? Mimi nikasema huyu Mwijaku ni mwehu, lakini kwenye hili ngoja niweke kwanza Yanga anashinda. Alafu nikaenda nikachukua milioni 2 nikaweka Yanga ashinde au a draw. Ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafi Bet ilikuwa na odds ya 2. Ashinde au a draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilivyoisha draw akawa ananicheka. Sasa nikwambia, kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu piga bia mbili na akishaanza kunywa bia mbili anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. Ole Nyolo, leo nimefurahi, huwezi amini Diamond Platnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuitaja hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond kwamba ndugu yangu wewe, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti, kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdaije akikudhulumu? Wewe ukitudhulumu tu kwa hapo kwako. Lakini kwa mara ya kwanza leo, so beti kuanzia timu 5 na kuendelea, lakini hakikisha kila timu yako uliyoibeti ina odds kuanzia 1.5 na kuendelea pia. Usibeti chini ya hapo kwa sababu utakuwa watakudisqualify. Lakini kingine, mkeka unaobeti na Wasafi Bet, hakikisha huo mkeka unaobeti kwa shilingi 2,000 na kuendelea. Huwezi kushinda safari ya Qatar kwa jelo.
Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu Maisha ni Sasa.